Dira tunayokwenda kupanga, dira tunayokwenda kuhitimisha 2025, lazima tutumie takwimu hizi. Sasa katika bara la Afrika, mwelekeo katika miaka hiyo haukuwa mzuri sana katika matumizi ya takwimu rasmi kwenye mipango yetu katika bara la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya Umoja wa Afrika inayoshughulikia takwimu ambayo inahusisha mawaziri wa fedha, mipango na uchumi waliona kwamba kuna umuhimu wa kuiweka siku ya takwimu katika bara la Afrika na kila nchi ndani ya bara la Afrika iweze kuadhimisha siku hii muhimu sana ya kukutanisha wadau mbalimbali kutoka sekta zote, wakiwemo viongozi wa dini, vyuo vikuu na vinavyofanana, makundi yote, kukumbushana matumizi ya takwimu rasmi katika kupanga mipango ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuanzia mwaka 1990 hadi leo 2023 huwa kuna kuwepo na kauli mbalimbali ambazo Umoja wa Afrika huwa wanaziweka kila mwaka, na kama ilivyokwisha kusemwa, sitapenda kurudia sana kauli hii inayohusu uboreshaji wa mifumo ya ushirikiano wa kitakwimu ili kuharakisha utekelezaji wa eneo huru la biashara la Afrika, mchango wa takwimu rasmi kwenye hili eneo huru la biashara la Afrika. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, nizungumze niseme tu kwamba kauli hii inatukumbusha nini sisi hapa Tanzania na bara la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunachoangalia hapa ni uchumi. Ni uchumi. Uchumi huu tunaoutafuta ni kwa ajili ya kupunguza umaskini na kumwezesha mwananchi aweze kuishi katika nchi yake akiwa na furaha na amani na aweze kuzalisha zaidi. Sasa yote haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, hayawezi kufanyika kama takwimu hazipo, na hususan katika kauli mbiu hii, takwimu za biashara. Kwa Kiingereza tunasema trade statistics, ambazo zinaendana sanjari na international trade statistics. Sasa takwimu hizi trade statistics ni za muhimu mno, ndizo zinazoelekeza wawekezaji waje nchini kufuata nini. Hivi sisi tuna export nini zaidi? Tuna import nini zaidi? Kwa hiyo import na export statistics, trade statistics ni jambo la msingi sana ndani ya bara la Afrika. Kuweza kujua nchi ya Tanzania inapeleka zaidi wapi bidhaa zake, inachukua zaidi wapi bidhaa zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunayo idara nzima kabisa inayoshughulika na swala la trade statistics, ambapo limeendelea kufanya vizuri, na ndio maana tunaona kwamba tunasema tuna trade zaidi kwenye nchi hizi, tuna trade zaidi na product zinazokwenda ni hizi. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tunapeleka zaidi hiki, huku tunapeleka zaidi hiki, na kuishauri serikali ni namna gani ya kuboresha zaidi. Kwa mfano, mahindi tunayapeleka zaidi nchi zetu za Afrika ya Mashariki, nchi za jirani. Tunaona tunapata na sisi dola ambayo inatusaidia zaidi kuagiza mali ghafi ya kwenda kwenye kujenga ujenzi ambao tunauona unaendelea kwa kasi kubwa hapa nchini. Kwa msingi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona kwamba takwimu hizi ambazo tunaambiwa sasa katika kauli mbiu hii, tujenge mifumo ya kuzikusanya sasa. Tutoke kule kwenye kutumia makaratasi, tutoke kule ambako tulikuwa tunakwenda bila kuwa na utashi wa siasa. Twende na utashi wa siasa, tutumie teknolojia zaidi, tuwe na mfumo ambao utatusaidia kupata taarifa hizi kila siku. Kwa hiyo mdau anapotaka kuangalia hivi sasa hivi nikafanye biashara gani na nchi ya Tanzania au nchi ya Malawi au South Africa, aweze kupata data hizi sasa hivi. Ndio maana ya kauli mbiu hii, modernization. Tuimodernize zaidi, tufanye transformation zaidi ili tuweze kuwa na eneo huru la kufanya biashara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda, niseme sasa kwa upande wa Tanzania tumefanikiwa nini kwa kauli mbiu hii ambapo tunasherehekea siku ya takwimu Afrika takriban miaka 33 sasa tangu siku hii iridiwe na mawaziri wenye dhamana ya takwimu katika bara la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafahamu utazungumza mengi ambayo tumefanikiwa chini ya rais wetu, jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumefanikiwa mambo mengi kwa nchi ya Tanzania. La kwanza tu niseme ni matumizi ya teknolojia ya kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli kwa teknolojia ya kisasa sina shaka na ninazungumza with confidence 100%. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kukusanya takwimu kwa kutumia teknolojia ya kisasa, tukishirikiana na mashirika mbalimbali hapa duniani, Benki ya Dunia, IMF, UN na wenzetu kutoka South Korea tunawaona wako hapa, muda sio mrefu tutakuwa nao event hapa. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana sana. Kwa maana hiyo tuipongeze sana serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Mheshimiwa, lingine ambalo limekuwa ni historia ndani ya bara la Afrika na nje ya Afrika, Umoja wa Mataifa, ni pamoja na kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Wamezungumza hapa vijana wetu wa UDOM wakati wanaagiza. Haijawahi kutokea nchi ikafanya sensa ya watu na makazi. Mnielewe kabisa, sensa ya watu na makazi alafu unaunganisha sensa ya majengo na anwani za makazi. Haijawahi kutokea katika nchi yote duniani. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana ambayo serikali hii ya awamu ya sita imeendelea kufanya. Lengo lake ni nini? Ni kwamba ni kuwa na taarifa nyingi za kuisaidia serikali kukamilisha yale ambayo walikuwa yameshapangwa ndani ya dira yetu ya mwaka 2025 na mpango wa tatu wa maendeleo wa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya bado zipo changamoto, na changamoto ni fursa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyozungumza kaka yangu Royal Lianga pale, matumizi ya takwimu hizi katika bara la Afrika. Tunahitaji kazi ya ziada kupata utashi wa siasa katika matumizi ya takwimu rasmi kwa serikali za Afrika. Takwimu ni nyingi tunazo katika ofisi za takwimu za Afrika. Matumizi haya katika kutathmini na kufuatilia mipango yetu ya kikanda, ajenda yetu ya Afrika ya mwaka 2063, ajenda yetu ya maendeleo endelevu ya dunia ya mwaka 2030. Bado tuna kazi kubwa ya sisi watakwimu kuendelea kusema sana, tukishirikiana na nyinyi wanasiasa kama ulivyofika leo hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutusaidia kulizungumza hili na kulizungumza tena, kwa maana kwamba viongozi wetu, mipango yetu itumie takwimu ambayo inakuambia ni wapi ukawekeze, ni wapi kuna shida. Bila hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatutafika. Basi Mheshimiwa, naomba nihitimishe maelezo yangu mafupi kwa kushukuru tena. Nafahamu una kazi nyingi sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Niwashukuru watakwimu wote kutoka katika halmashauri zote. Na nikiwa mtakwimu mkuu wa serikali sasa, niseme hivi, watakwimu mliopo kwenye halmashauri, wizara na idara za serikali, sekta binafsi, tufanye kazi ya ziada ya kuhakikisha viongozi waliopo mezani pale, chochote anachopanga kiongozi, uwe tayari kumpatia takwimu rasmi ili aende akizungumza na wananchi, azungumze hali halisi ya pale alipo, wananchi wamwelewe kiongozi. Tusiwachie viongozi wetu wanaenda kusema leo hapa tutavuna magunia 100 wakati hayapo hayo magunia 100. Watakwimu sisi, Mwenyezi Mungu atatuhukumu kama hatutafanya hivyo. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa sheria ya takwimu.
Sura 351, watakwimu wote walioko kwenye halmashauri, wizara, idara na taasisi za serikali kuhakikisha.